Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imekagua shule zilizofanya vibaya kwenye matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 ya mwaka jana baada ya Zanzibar kuwa na shule 6 kwenye ofisi 6 kwenye orodha 10 zilizofanya vibaya. Alisa amekuwa kwenye ziara hiyo iliyofika kwenye shule 5 kati ya 6.
Katika ziara hii, maafisa kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar wanalazimika kufika katika shule hizi ili kubaini changamoto zilizosababisha wanafunzi wa shule hizo kupata ufaulu mbaya. Darasa hili tunaloliona ndilo darasa ambalo wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mwaka 2017 walifanya mtihani na hatimaye matokeo kuwa tofauti na walivyotarajia, kwani hayakuwa katika hali ya kuridhisha. Lakini kwa wanafunzi ambao wapo sasa wanaendelea na masomo yao, wamejipanga na wameeleza mikakati yao kuelekea katika mafanikio na kuendelea na masomo yao ya kidato cha 5.
Kwa upande wa wazee naambiaje, wanafuatiliaje maendeleo ya wana wao, wanakuja skuli wakati zamaje, kamaje wanafunzi wanafika au hawanafika, na hata kama vile akisarudi majumbani mwao wanawakumbusaje kutenda zile kazi wazokukwa skuli, wao wanauza na madaftari wao wanavitia.
Vishawishi darasani kutoka kwa wanafunzi wengine, wanakupa mawazo yaliokuwa sio, watakwambia kusoma ndo nini, wangapi wamesoma huko mtaani wako alafu hajapata kitu. Kwa na wewe pia kama mwanafunzi wa darasa lile kuna kwa wanavunjika moyo kidogo.
Licha ya juhudi za walimu pamoja na kamati za shule, ushiriki mdogo wa wazazi wa wanafunzi katika masuala ya elimu inazipa wakati mgumu shule hizo katika kuongeza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi.
Walimu na wao tunaona tunataka kuwe na uhakiki zaidi wa walimu. Baadhi ya walimu tunataka wawe na uhakiki wa walimu, kwa sababu na walimu wetu siku hizi wengi wao wenyewe wengine hawajijui.
Ukosefu wa vifaa, hasa vifaa vya maabara, wanafunzi wetu wa science inakuwa hatuna.
Afisa elimu sekondari Unguja Mwalimu Khalifa Rashid anasisitiza ushirikiano kwa wazee, walimu na wadau wengine wa elimu ili kuinua kiwango cha elimu visiwani Zanzibar.
Ni vizuri hasa ikifika mwezi wa Agosti wa 8 iwe mwalimu kashamaliza syllabus, kishawamalizia wanafunzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa kuwa tumekuta kwamba wazazi ushirikiano wao ni muhimu sana, na kwamba wakiondoa huu ushirikiano skuli zinayumba kimatokeo, basi natoa wito kwa wazazi hivi sasa hivi wabadilike na wafuatilie maendeleo ya skuli yao.
Changamoto ambazo zimeibuliwa na wanafunzi pamoja na walimu wa shule hizi ambazo ni miongoni mwa zile shule 6 zilizofanya vibaya katika mtihani wa kidato cha 4 hapo mwaka jana. Nikiripoti kutoka Langoni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, mimi ni Ali Isa wa Azam News.